Mimbar ya Ijumaa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chako cha Mimbari. Leo hii tupo Temeke Usalama, tumekuja kuuliza swali linalohusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali hilo linauliza ni mambo gani matano aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi kwa uelewa wangu na ufahamu, nafahamu kwamba Mtume S.A.W akapewa swala tano.
Huu mfumo wa swala tano yeye ndio alikabidhiwa baada ya ile safari ya Miraji.
Bwana Mtume amepewa mambo mengi zaidi ya hayo matano, lakini mimi kubwa ambayo na mimi nalijua amepewa Qur'ani tukufu.
Kutoka Maka kwenda Madina, akapanda Isra wa Miraji, akapewa Qur'ani.
Kwanza kabisa kupewa Surat al-Fatiha ni sura adhimu sana, na nafikiri ni jambo kubwa sana kupewa mtume wetu Surat al-Fatiha. Ya pili naweza nikasema hakuna mtume au kiumbe chochote alichofika Sidratul Muntaha ila ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha tatu tunaweza tukasema Isra wal Mi'raj yenyewe, ile kupandishwa kwenda juu ni hadhi kubwa sana, mtume kwenda juu. Hakuna katika viumbe au katika mitume ambaye alipelekwa mpaka huko kuongea na Mwenyezi Mungu huko huko juu. Nafikiri naye ni nini kubwa sana.
Pia amepewa nguzo za Uislamu, nguzo za Uislamu, na pia amepewa nguzo za imani.
Tendo la kwenda kuhiji Maka, najua mimi Mtume Muhammad amepewa hilo, na kufunga vile vile mwezi wa Ramadhani.
Uaminifu. Kwa sababu alikuwa ni kabla hata utume alikuwa na sifa ya uaminifu.
Lakini katika mafundisho ya jumla ambayo ameyatoa, kwanza kafundisha upendo kwa watu, kwa waumini na kwa binadamu kwa ujumla. Lakini pili kafundisha dini ya Uislamu, maana yake ni amani. Uislamu maana yake ni mwenye kusalimika na amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Uislamu unahubiri mambo ya amani. Na unapozungumzia amani, maana yake unazingatia misingi ya haki.
Kupata ufafanuzi zaidi, basi fika Masjid Haqa Magomeni Mapipa kwa ajili ya ufafanuzi wa hotuba hii ambayo ataifanya Sheikh Nurdin Kishki Magomeni siku ya Ijumaa. Ila huna yakfi wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ndugu yako Tarik Najim. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.